Ni aje majamaa wangu, sasa tumefika mwisho wa Denmark, tunataka kuingia feri ya kwenda Germany. Saizi hizi lori zote zinatoka kwa hii feri majamaa. Majamaa, hizi lori zinatoka kwenye hii feri. Si tumepewa red light, unacheki hapo tuko na red light, kwa hivyo hatuwezi enda mpaka hizi lori zote zikwishe. Zikishatoka zote ndio sisi tunaingia feri. Niko hapa kuwachanua watu wangu, niko hapa kuwachanua. Si ati ni maringo, niko hapa tu kuwachanua. Na msi lose hope pia nyinyi siku moja mtakuwa mnachanua watu hii hivi au vipi? Haya, tunaendelea, tuache lori zote zitoke, wacha nikate alafu ndo nitaonyesha huko ndani kidogo, au vipi wasee? Na msiseme sio mimi nachukua hii video, ni mimi. Ziko mob sana hizi lori, isiangalia bado zinatoka tu. Alafu sasa gari ndogo pia, cheki FedEx nini, bado zinatoka tu. Haya.
Angalieni dunia ilivyo hapo. Unaona kazi hiyo barabarani, madereva kazi zetu zilikuwa ngumu ndugu zangu. Mnaona? Yaani hatari, hatujui tunafanyaje hapa yani. Kiumbe kama hichi kimesimama katikati ya barabara. Umeona bwana? Hapa kitaki kutoka mpaka sasa hivi hapa kimesimama kinatuangalia. Kwa ndio hivyo ndugu zangu, tuna kazi ngumu sana. Angalieni wenyewe, oneni wenyewe, msije mkadanganywa mkiambiwa mnafikiri tunawatania. Huku tunakokuja huku sio kuzuri, huku ni porini, lakini kuna mambo ya ajabu.
Habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusu na dereva ambaye ni mkongwe anafahamika kama Abdalla Pilot. Dereva huyu ni mzoefu wa magari makubwa ama magari ya mizigo ambayo anafanya safari zake mikoa tofauti tofauti na nje ya nchi. Abdalla ni mtu ambaye ni dereva, ni mzoefu, lakini kwa muda kadhaa Abdalla alikuwa hana kazi na alijaribu sana kutafuta kazi sehemu tofauti tofauti kwenye makampuni ya usafirishaji wa mizigo nje ya nchi na ndani ya nchi. Abdalla anatueleza kwamba safari yake ya kutafuta kazi alichukua zaidi ya miaka miwili, alikuwa hana kazi yoyote ya udereva zaidi ya wenzake tu akienda kule vijiweni na kumpa tu ya kula na vitu kama hivyo, ama madereva wenzake wakienda nje ya nchi ama mikoani wakirudi kumpatia mkaa pamoja na vitu vingine vya matumizi yeye na familia yake. Lakini hivi karibuni Abdalla ametueleza kwamba alipata kazi kwenye kampuni moja ya usafirishaji wa bidhaa ama mizigo kupeleka nje ya nchi, na kampuni hiyo ni kubwa tu ambayo ipo pale Tabata, Dar es Salaam. Lakini Abdalla safari yake ya kwanza ni hiki ambacho alichokutana nacho baada ya kutokuwa na kazi kwa muda mrefu. Abdalla anatueleza kwamba safari ilikuwa mzuri sana alivyotokea Dar es Salaam kuelekea huko nje ya nchi ambaye ni Zambia. Abdalla alikuwa peke yake, alikuwa na taniboya wake ambaye maarufu anafahamika kama Bwana Musa Tanboy, mkongwe kwenye kazi yake ya utandiboi. Abdalla aliendelea na safari yake, lakini baada ya kufika majira ya saa 1 usiku taniboi wake akamwambia, bwana, naona kama tumechoka sana, tupumzike, tutaendelea na safari. Kweli Bwana Abdalla alipumzika hapo kijiji fulani cha kati ambacho si mbali sana na kufika boda ya kuingia Zambia. Abdalla alipumzika. Baada ya kupumzika ndani ya masaa 3, lakini taniboi wake akamwamsha akamwambia, naona hali ya hewa imetulia na barabara iko safi kabisa, haina mfumanti yoyote ama haina ugumu wote, basi tutoke tuendelee na safari yetu, maana tukifika hataki kukaa foleni sana, tushushe mzigo kisha tupate oda tupakie, kama kuna mzigo kupakia, turudi zetu Hapa Bongo. Lakini yeye Dula alisema kwa nini tunawahi, tuendelee kupumzika kidogo kwa sababu nahisi kama nina usingizi. Lakini yeye tatibu wake alimwambia hapana bwana, tuanze tu, wewe bwana muda mrefu hapo kwenye gari unaona kama uzoefu na kuondoa. Lakini kitu ambacho yeye akujua mbele ambacho kitakuja kutokea, I say, kama angejua labda kwamba kuna nini mbele yake asingefika hiyo hatua ya kusema kwamba tuendelee na safari yetu. Basi Abdalla akawasha gari. Baada ya kuwasha gari akajaza upepo, upepo baada ya kujaa vizuri kabisa kwenye gari kubwa, gari hiyo akaanza kuitoa mdogo mdogo, huku anatembea zake na rafiki yake, huku anapiga story njiani. Baada ya kutembea kama kilomita 30 hivi akakuta na kitu cha ajabu ambacho kile ambacho ulikiona mara ya kwanza kwenye hii video yetu ambayo imeanza kabisa. Lakini pia Abdalla akasema haya ni mambo ya barabarani na si mara ya kwanza kukutana na vitu kama hivi, lakini hiki ni kitu ambacho cha ajabu sana kukutana nacho. Sikuwahi kukutana nacho, nikutana na vitu tofauti tofauti kama vile kuyumba kwa gari, upepo mkali, lakini sikuwahi kukutana na kitu kama hiki kwenye kazi yangu hii ya udereva. Akamwambia wewe bwana una zongo labda itakuwa. Akamwambia hapana, hii sio hali ya kawaida kukutana na kitu kama hiki ambacho kimetokea. Safari ikaendelea. Abdalla Pilot anatueleza pia yuko na rafiki yake Musa ambaye ni tandiboi wake. Safari ikawa, mimi ni dereva wa muda mrefu sana, lakini sijawahi kukutana na maajabu kama haya jinsi yalivyotokea. Lakini pia safari ilikuwa inaendelea. Baada ya dakika 30 mbele ikapita gari nyingine ambayo anatuelezea hapa dereva mkongwe ama dereva Dura. Nasema gari ikanipita, ile gari ilivyonipita ikawa inaniwashia taa, lakini nikajiuliza kwa nini anawasha taa alafu kama anaashiria alama ya hatari ambayo ipo. Lakini mimi sikujali, nikaendelea tu na safari yangu, nikaendesha gari yangu. Lakini baada ya kufika kama baada ya dakika 8 kuendelea, nikaona mbele watu ajabu wamesimama, akiwemo yule kile kitoto kile na wengine walikuwa watu zaidi ya watano, lakini wanakumbuka wanawake walikuwa wawili, lakini wanaume pia nao walikuwa watatu. Nikamwambia taniboi wangu, hivi na macho yangu nayoona ni mimi tu ama hadi wewe unaangalia? Akasema nini, kwani unaona?